Kwa haraka haraka tu, ukiambiwa nyuki anazalisha nini, najua utasema ni asali na nta, ila ukweli nyuki ni mgodi. Nyuki anazalisha sumu ya nyuki, lijue hilo leo. Nyuki anazalisha maziwa. Nyuki anachavua, wengi wanapenda kuliita vumbi la nyuki. Ana asali, kuna gundi ya nyuki, lakini pia kuna nta. Umejionea maajabu eh? Umejionea kwa nini nimesema nyuki ni mgodi? Sasa ngoja niendelee kukupa madini yatokanayo na nyuki. Tupumzishe asali na nta. Najua wengi wanapenda kuilamba na nta kuitafuna. Tudili na sumu na maziwa ambavyo vinapatikana kwenye nyuki, bila kusahau tiba ya kutibiwa kwa kung'atwa na nyuki. Hapa nimefika kwa Paul Musiba, kijana wa Kitanzania anayetibu kwa kutumia mazao ya nyuki, hasa sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki. Na pia anatoa tiba ya kung'atwa na nyuki. Yaani, kama una tatizo la nguvu za kiume, basi unawekewa nyuki kwenye uume wanakung'ata, na unaambiwa ni tiba ya wiki moja tu, mtu anapona. Mbali na tiba, anauza mazao hayo ya nyuki, yaani sumu na maziwa, katika bara la Ulaya na bara la Asia. Karibu kwenye exclusive za ripota wako wa taifa Pasco Mwakioma. Tufahamu mgodi wa nyuki na madini yake.
Mimi binafsi ni mtaalamu wa maabara, taaluma yangu ni laboratory technologist, lakini baada ya hapo nilipata nafasi ya kusoma kozi ya apitherapist Colombia. Kwa ndo nenda nikachukua masomo ya apitherapy, matibabu kwa kutumia nyuki, ambayo nina diploma yake, international diploma, hamna degree, ni naitwa international diploma ya apitherapy. Baada ya hapo nikarudi nchini kwa ajili ya kutoa huduma za apitherapy baada ya kumfahamu nyuki namna gani anaweza kutumika kwenye tiba.
Mimi binafsi ukiniambia nyuki, sana sana hata mtoto mdogo ukimwambia nyuki, atakwambia tu ni asali. Niambie nyuki nje ya asali ambao watu wengi wanajua, nyuki anaweza akatoa nini na nini mazao yake?
Yeah, asilimia karibu 80 ya Watanzania wanafahamu nyuki ni asali, pengine kidogo na nta, lakini nyuki si asali tu. Nyuki tunamzungumzia, kuna maziwa ya nyuki, royal kama haya, nyuki ana maziwa kama haya, lakini tunazungumzia chavua, bee pollen, hii pia ni zao la nyuki. Lakini tunazungumzia sumu ya nyuki, bee venom, hii pia ni zao la nyuki. Lakini tunazungumzia gundi ya nyuki, propolis, gundi ya nyuki, hii pia ni zao la nyuki. Lakini tunazungumzia nta ambayo pia ni zao la nyuki, alafu ndo tunakuja kuzungumzia asali. Kwa asali ni moja ya zao, lakini nyuki ana karibu mazao 6 ambayo tunayatumia, ambayo ni mazao pia ya kibiashara. Ndio maana tunasema nyuki ni uchumi, ni mazao pia ya kibiashara.
Labda kabla sijaenda, kuna sema hapo umeongelea swala la nyuki ni uchumi. Na tumeona kuna sumu ya nyuki. Hiyo sumu ya nyuki unaitumiaje kwenye kutengeneza uchumi au kwenye kupambana?
Yeah. Kama nilivyosema, haya mazao ya nyuki ni mazao pia ya kiuchumi. Baadhi ni chakula, lakini mazao ya kibiashara. Ni biashara kwa sababu yanauzika. Ukizungumzia sumu ya nyuki, ni zao ambalo lina soko zuri tu kwenye nchi za wenzetu Ulaya. Sumu ya nyuki kwa sababu ni moja ya malighafi ya kutengenezea dawa nyingi sana za matibabu ya mwanadamu. Kwa ukienda kwenye viwanda vya tiba utaikuta moja ya malighafi zao ni sumu ya nyuki. Lakini ukizungumzia royal jelly, maziwa ya nyuki, ni zao pia ambalo linatumika kutengeneza bidhaa nyingi sana za urembo, vipodozi. Hivi vipodozi tena vyenye thamani kubwa, vya anti-aging, vile vya kuzuia uzee, vya kupunguza uzee, dalili za uzee, unakuta ndani yake kuna royal jelly, maziwa ya nyuki. Na ndio maana tunasema ni mazao ya kibiashara pia, kwa sababu kuna masoko yako open. Ukiangalia soko la dunia utaona bei ya maziwa ya nyuki. Yes. Ndio maana tunasema nyuki ni uchumi.
Nikiambiwa maziwa najua lazima yawe yanakamuliwa. Kwenye nyuki maziwa hiyo hayo maziwa mnayapataje?
Yeah, maziwa ya nyuki Kwenye nyuki ieleweke tu kwanza kwamba si maziwa kama ambavyo tunajua, tunafahamu maziwa mengine kama ya mbuzi, ya ng'ombe. Hapana. Maziwa ya nyuki ni ndani ya mzinga ni chakula cha malikia. Malikia yule wa nyuki au mama wa nyuki ndo chakula chake, lakini pia anatumika kama chakula kwa wale watoto wa nyuki wa siku 0 mpaka siku 3 hapa ndo yanatumika kama chakula. Kwa hiyo na haya maziwa huzalishwa na nyuki majike, vile vibarua tunasema nyuki wadogo wadogo wale ambao unakuta ndo wanakuwa, kazi yao unakuta ni kulisha wale watoto wa nyuki wadogo wadogo wanaozaliwa na malikia. Kwa kuna taaluma ambayo, kuna teknolojia ambayo inatumika kuyapata, kuyatoa ndani ya mzinga mpaka kuyapata yakiwa namna hii ambayo hapa tunaita ni fresh roje, ambayo yanaweza yakatumika kama yalivyo, lakini kwa wenzetu tunaweza kuyatumia hata kwenye vipodozi vyetu, sababu ni mazuri sana kwenye afya ya ngozi, lakini na afya ya mwili kwa ujumla. Matatizo kama ya moyo, matatizo ya sukari na nini yanatumika. Kwa hiyo unaweza ukayautilise kama yalivyo, ama ukachanganya na mafuta yako ya kutumia kwa ajili ya afya ya ngozi.
Kwenye mzinga mmoja unaweza ukapata mafuta ya nyuki kiasi gani?
Inategemeana na tunaita na ubora wa kundi la nyuki, uimara. Hakuna namba kwamba utapata ni kidogo. Ukizungumzia hata kilo ya maziwa ya nyuki ni kitu kingine. Kupata hata kilo moja maana yake 1000 grams ni kazi, sio kitu rahisi, na maana hata bei yake ni kubwa. Kwa si kama maziwa ya ng'ombe unaenda unakamua unapata lita 5, lita 10, hapana.
Kama hii hiyo
Ya, hii ni karibu gramu 300
okay, kama ukiwa na labda na kilo moja au lita moja. Hii ni wanapima kwa lita, kwa gram, kwa kilo.
kwa gramu.
Kwa labda ukiwa na kilo moja, moja ni shilingi ngapi?
Tunatumia gramu. Kilo moja kwa bei yetu ya Tanzania unazungumzia milioni 20.
Kilo moja.
Kilo moja maana yake gramu 1000, sababu gramu local price ni 20,000 kwa gramu. Kwa hiyo ukiwa na kilo moja maana yake unazungumzia milioni 20.
Milioni 20.
Yeah.
No. Na wewe labda ukiangalia katika shamba lako au sehemu ambayo una nyuki, una uwezo wa kupata maziwa kiasi gani?
Yeah, sisi tuna uwezo wa kuzalisha hata kwa mwezi, baada ya miezi miwili hata kupata hiyo kilo moja. Kinachomata ni teknolojia na uimara wa makundi. Sasa hizi kuna changamoto ya makundi. Changamoto ya makundi. Kwa hiyo wafugaji wengi ndo tuna saizi tunawekeza zaidi kwenye teknolojia ili namna ya kuya maintain yale makundi ili yaweze kukupa hayo mazao. Ili yaweze kukuzalishia mazao 6 ya nyuki, lazima uhakikishe usalama pia wa hayo makundi.
Okay.
Yeah.
Tukipumzika kidogo kwenye swala zima la maziwa, turudi kwenye sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki ndio ile ambayo wanasema akikung'ata labda unakuta panavimba. Kwa hiyo nyinyi mnaipataje ile sumu?
Ya, sumu ya nyuki, nyuki akikudunga ana mshale anakuchoma nao. Sasa ule mshale ndani yake ile ni kipitishio, ndo anapitisha ile bee venom au apitoxin. Kwa hiyo inapita ile sumu ya nyuki. Sasa ile sumu ya nyuki kwa ujumla ni sumu, sababu inaweza ikaua. Inaua kwa nini? Kwa sababu ina protini ambazo ni sumu, ambazo ni hatari kwenye mwili wako, ina enzymes ambazo ni hatari kwenye mwili wako. Zikiwa nyingi ndio zinaweza zikakuzuru. Kwa namna ya kuipata, kuna mashine maalum zinaitwa bee venom collector ambazo unakuwa nazo, unaweka kwenye mzinga, then nyuki wale wataenda kushambulia kwenye kile kifaa wakiamini ni adui. Kwa watashambulia, watarelease ile sumu, baada ya muda utaenda utaitoa, utaipata ile sumu dry ambayo itakuwa ni dry powder, kama kwenye mfumo wa poda kama hivi ambavyo unaiona. Sasa hii inatumika kwa namna tofauti. Unaweza ukaitengenezea capsules zake kama hizi capsules za bee venom. Unaweza ukaichanganya kwenye asali, ambao sisi kama wataalamu tunaweza tukashauri uchanganye labda kwenye 1 gram, unaweza ukachanganya kwenye pengine 1 kg ya asali, ukawa unatumia ile asali yenye sumu ya nyuki ambayo unaiongezea tuseme nguvu zaidi kwenye masuala ya kimatibabu. Kwa hiyo kuna namna ya kuitumia na hivyo ndo namna ya kuipata kutoka kwenye mzinga.
Kwa sababu umetuambia nyuki anatumika kwenye matibabu. Hii sumu yake, mtu atajiuliza sumu kutibu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yeah. Sumu ya nyuki inaweza ikatibuje? Au inatibu maradhi yapi na yapi?
Yeah. Tunaposema sumu ya nyuki, kama nilivyosema, ina compound kama kuna vitu kama protini Umeelewa? Kuna enzymes ambazo ni potential kwenye mwili wa mwanadamu, lakini inakuwa sumu. Kwa mfano ndani yake kuna enzymes inaitwa phospholipase A2 ambayo ile ndo inakuwaga ni sumu ambayo wadudu wengi wenye kuuma wanakuwa nayo. Ile ikizidi inakuathiri, ambayo ndio inatengeneza ile tuseme allergic reaction. Kwa hiyo mwili wako una react, unaweza ukazulika. Lakini ndani yake kuna protini ambayo inaitwa melitin. Melitin ambao sumu ya nyuki unakuta ile dry tunaita dry powder ya sumu ya nyuki unakuta ina karibu 60% ya melitin ni melitin. Kwa hiyo ile ina future nyingi za kimatibabu au ina tabia nyingi za kitibabu ambazo ndo ndani yake sasa utakuta kwamba ikiingia kwenye mwili tunaita ina zile anti-inflammatory properties, antioxidant, antiviral properties. Unaelewa vizuri? Sasa nyuki anapokudunga ni kwamba kwanza kabisa ana out nini, ana boost moja kwa moja kinga yako ya mwili. Kivipi? Kwa sababu anaenda kuziamsha seli zako. Kuna enzymes moja inaitwa hyaluronidase enzymes ambayo kazi yake kubwa yenyewe ni kurahisisha ile diffusion ya hii sumu ya nyuki kuingia kwenye blood cells. Sasa ile mechanism pale anafanya kinga yako ya mwili iamke, iwe active, na ndio maana tunasema bee venom au bee sting ni njia mojawapo ya kuboost kinga yako ya mwili. Kwa ukiwa na tabia ya kujidungisha nyuki kama ambavyo unaona ni tabia ni kitu kizuri ambacho unajikinga na maradhi mbalimbali ambayo tunashauri sio kama wataalamu kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo moja ya kujikinga na maradhi mbalimbali, moja ni kutumia nyuki au kutumia mazao ya nyuki. Asali ni nzuri kiafya, pollen chavua ni nzuri kwa afya, maziwa ya nyuki. Yaani ukiwa na tabia ya kutumia haya mazao unajikuta umejikinga na maradhi mengi. Mfano kama chavua ni zao zuri la nyuki ambalo linapunguza kwa kiwango kikubwa mafuta mwilini, mafuta machafu hizi cholesterol. Ukiwa unatumia asali, tunaelewa maziwa ya nyuki. Kwa hiyo unajikuta unavotumia haya mazao unakuta umejikinga na maradhi mengi hususan yasiyokuwa ya kuambukizwa. Kwa hiyo tunamtumia sasa kama tiba pale ambapo mtu unakuta tayari umeathirika na ugonjwa, tatizo fulani, ambao tutashauri aidha utumie maziwa ya nyuki au utumie chavua ya nyuki au utumie asali kwa namna gani. Watu wa vidonda vya tumbo tutashauri labda utumie gundi ya nyuki kwa namna gani. Kuna watu wanauma vidonda wanatumia asali hawaponi. Kila kitu kina utaratibu. Kwa hiyo usipofuata ile dosage plan na namna gani uweze kutumia, actually huwezi kupona. Lakini kuna namna ya kutumia asali ili uweze kupona vidonda vya tumbo. Unahitaji taaluma, ndio maana sisi tupo wataalamu wa kushauri kama ni asali, wewe mwenye vidonda vya tumbo uitumie kwa namna gani, kwa wakati gani. Yeah.
Tumeongelea hapo, tumeongelea maziwa, tumeongelea sumu, tumeongelea chavua. Cha tofauti kingine ambacho nakiona ukiniambia tofauti labda ni gundi. Na gundi mnaipataje kwenye nyuki?
Yeah, gundi ya nyuki tunaita ni propolis, ni neno la Kigiriki. Nyuki kwenye mzinga akiingia mara nyingi huwa kuna kuwa na vigepu ambavyo nyuki huwa hapendi uwazi. Kwa hiyo kitu anachokifanya huwa ni kutafuta hii gundi kwa ajili ya kuziba zile gaps. Lakini hii gundi ya nyuki pia nyuki huwa anaitumia kama kinga yake dhidi ya wadudu wavamizi, wadudu wakubwa wakubwa na wadudu wale wasioonekana kwa macho kama fungus, virus na wengine. Kwa hiyo nyuki automatic anajua niende mmea upi, nichukue hii gundi ambayo itanilinda au itanikinga dhidi ya hawa wadudu wavamizi.
Na ili swala la kudunga nyuki, kwa kuna watu wakija katika kupata matibabu yao lazima nyuki awekwe wadungwe.
Yeah. Kuna magonjwa, tuna namna nne za kutibu kwa kutumia nyuki, yani apitherapy.
Yes,
Namna ya kwanza ni LBS, live bee sting, kudungishwa nyuki. Kuna magonjwa ambayo tuna suggest utumie nyuki, udungishwe nyuki kama ambavyo naona.
kama mgonjwa.
Lakini kwa mfano rheumatism, arthritis, watu wa gout hawa tunatumia nyuki, migraine, vipanda uso, umeelewa vizuri. Lakini hata na wagonjwa wa macho, umeelewa vizuri, tunatumia, kuna maeneo ambayo tunadungisha kwa ajili ya kurudisha afya ya jicho lako kwenye hali nzuri, tunatumia nyuki. Yaani magonjwa ambayo yanakuwa associated na maumivu, Mara nyingi tunatumia nyuki.
Na inaweza ikamchukua mtu muda gani kupona, labda tuseme mtu labda ugonjwa wa macho na kumdungisha?
Yeah, actually inategemeana na status ya tatizo, status ya tatizo la mgonjwa mwenyewe au mhusika mwenyewe. Tuna muda wetu ambao tunatoa labda mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, vitu kama hivyo. Yes.
Na njia nyingine ambazo unatumia?
Njia nyingine ni oro. Tunaita oro, ndo tunakutana na mazao kama haya, Roger, bipoleni, unaelewa. Njia ya kula ni lishe, tiba lishe tunaita mazao ya nyuki. Kwa mfano afya ya tumbo tunatumia masuala nini, chavua nyuki, masuala ya hormone imbalance kwa wanaume, wanawake, maziwa ya nyuki na poleni ni mazuri. Sisi wanaume saizi tuna changamoto kwenye masuala afya yetu ya uume au afya yetu ya kiume inakuwa inadorora kulingana na lifestyle. Ili kurudisha, tunashauri unatumia vitu kama hizi chavua ya nyuki, pollen. Kwa hiyo ni njia moja ya oral. Lakini nyingine ni topical. Topical ya application ya labda kwenye ngozi juu, ambao kwa mfano tunaposema maziwa ya nyuki yanapunguza zile athari za uzee, maana yake maziwa ya nyuki unaweza ukayatumia kwa kuyala au ukaya apply kwenye mafuta yako unayotumia ukaona paka, kama ni kwenye ngozi yako, utaona ngozi yako inapendeza, inakuwa smooth. Hiyo tunaita topical. Lakini njia ya nne ni inhalation. Inhalation kuna kuinhale mvuke ambao unatoka kwenye mazao, kuna kuinhale hewa ya kwenye mzinga. Hewa ya kwenye mzinga pia ni tiba, ile harufu ya nyuki, nyuki asali ni tiba pia kuivuta. Kwa hizo ndo namna nne za kwenye apitherapy tunazozitumia. Yeah.
Umeongelea kuhusiana na afya ya uume, unatumia nini chavua? Hiyo chavua ni mtu anakula au anafanyaje?
Chavua. Kwenye afya ya ume kuna tiba mbili. Kuna LBS. Ukizungumzia afya ya ume ambao labda ume unakuwa unasinyaa, umelegea, ambao pengine umeathirika kutokana na masturbation, hii tunatumia kuamsha au kurudisha kwenye functionality yake, status yake. Lazima tutumie LBS, live bee sting, nyuki akudunge, kuna maeneo maalum anakudunga.
Nyuki ang'ate kwenye uume.
Yes, kuna tafiti nyingi sana ambazo zipo duniani zishafanyika namna ambavyo sumu ya nyuki inaweza ikarudisha afya ya ume kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kuna hiyo ambao afya ya ume ambayo imedorora au imeathiriwa zaidi na mwili, mabadiliko ya kimwili, hiyo ndo tunatumia haya mazao kama chavua, royal jelly. Kwa mfano mtu kukosa hamu na nini, unakuta kuna athari tu ndani ya mwili. Kwa hiyo tunarudisha ile hamu kupitia hizi chavua, royal jelly. Kwa hiyo unakuwa unatumia kama chakula cha kawaida.
Ni watu wangapi ambao walikuja na wako tayari wameathirika, wako tayari nyuki hawang'ati kwenye uume zao?
Tunafanya tiba ni muda mrefu na tunao wagonjwa wengi wa staili hiyo na wengi wanapona. Yes, watu wako tayari kwa sababu ni shida ipo, ni tatizo. Ni tatizo ambalo watu wengi ni la aibu, lakini sio aibu kwa sababu ni tatizo. Tatizo la afya ya ume ni tatizo kubwa tu kwenye jamii yetu. Yes.
Okay. Na inamchukua muda gani labda kupona?
Inaweza ikachukua hata mwezi kulingana na mtu ambavyo ameathirika. Mwezi, wiki kadhaa, wengine mpaka miezi miwili. Inategemeana na namna ambavyo mhusika ameathirika. Yes.
Okay. Na labda okay, tunaona kama hili ni jambo jipya kwa watu ambao wanalifuatilia. Labda serikali yenyewe imepokea.
Nashukuru serikali yenyewe tupo kwa sababu hata wakati wa usajili walitoa ushirikiano mzuri. Ni tiba mpya ambayo bado tunaendelea kushawishi. Ukienda nchi za wengine, ukienda hata Romania huko, ukienda Italy, utazikuta hizi tiba ziko, ni vitengo viko kwenye hospitali za kawaida. Yaani mfano hapa kwetu Muhimbili unakuta na kitengo hiki cha apitherapy. Kwa bado serikali inatoa ushirikiano wake kwa nafasi yake, lakini sisi kama wataalamu sasa ni namna ya kuelimisha jamii. Jamii ikisha ifahamu hii tiba, nafikiri serikali yenyewe itapata nguvu na namna gani ya kurasimisha hizi tiba kwenye hospitali zao za kawaida, hizi Western medicine, tuweze kuona namna ya kuwa na vitengo hivi vya apitherapy, kwa sababu huu sio uganga, hii ni taaluma kama taaluma nyingine.
Na jinsi ya kudunga hao nyuki, mnawashika mnamdungisha, au ni mnaingiza kwenye mkono mahali, au mnafanyaje?
Nyuki tunao kama ambavyo unawaona, tunamchukua nyuki tunamdungisha sehemu husika ambayo mtaalamu atashauri kwamba anadungwa hapa, kama ambavyo unaona. Kwa hiyo tunamdungisha sehemu hii, sehemu husika, sio kwamba anakung'ata ovyo, anakudunga ovyo ovyo, hapana.
Mtu akitaka kukupata sasa kwa ushauri, pate pende pia kufika labda aone hiyo taaluma
Tunapatikana Dar es Salaam Sinza, ndo tuna kituo cha matibabu kwa kutumia nyuki. Unaweza ukanipigia kwa ushauri, napatikana kwa namba 0688579858, 0688579858. Unaweza ukanipigia tukapeana ushauri.
au una swali?
Na hizo products sasa hivi mmeshaanza kuziuza pia hata nje?
Tuna product, tuna export kama hizi Roger, hizi poleni, gundi za nyuki zinaenda nje. Wenzetu unajua wanazitumia sana. Ukikutana na dawa za meno utakutana kuna pollen. Ni sisi huku bado teknolojia ni ndogo, lakini kwa nchi za Ulaya asilimia kubwa ya product ambazo za kiafya nyingi zina mazao ya nyuki. Yes.
Tumeona sasa nyuki na mazao ya nyuki kupelekwa China kutokana na makubaliano ambayo Rais Samia alifanya akiwa kule na Rais wa China. Kwa nini nyinyi mnaiona fursa wapi?
Yeah, ni fursa kwa sababu inafungua mlango, kwa sababu huko China sio kwamba asali yote, asali ikienda hata China inaenda nyingine kutumika kama chakula kama tulivyosema, lakini inaenda kutumika kama dawa kwenye pharmaceutical industries. Kwa hiyo kwetu sisi huku Tanzania tuna mazingira rafiki kwa kufuga nyuki. Kwa hiyo tutaongeza investment kwenye ufugaji nyuki. Ni swala la elimu tu, watu wawekeze kwenye ufugaji nyuki. Na ukumbuka, unapofuga nyuki unahifadhi mazingira. Globally, masoko makubwa ya asali yako Ulaya, kwa sababu wenzetu anatumia sana mazao ya nyuki kuliko hata sisi huku Afrika. Bado kwa sababu tunasema ile tunatumia kile tusichozalisha, tunazalisha kile tusichotumia. Kwa hiyo wenzetu soko kubwa liko Ulaya, lakini kama hivi mabara kama Asia yanaanza kufungua mipaka yake, milango, masoko yanaendelea kupanuka. Toka tumeanzisha uwepo wa hii teknolojia au hizi huduma zimetoa ajira kwa vijana wengi sana. Tuna mradi mkubwa wa ufugaji nyuki, lakini tunaendelea kama hapa sasa mimi na madaktari na wafundishe hizi teknolojia. Kwa hiyo ni ajira ambayo tumetoa ajira kwa vijana wengi, lakini watu wengi wanaingia sasa kwenye kufuga nyuki kwa sababu tu wamemuelewa nyuki. Kwa hiyo hizo tayari ni ajira ambazo tumetoa ajira nyingi sana kwa vijana, wanawake, wazee. Kwa uwepo wa hii teknolojia umezalisha fursa nyingi Tanzania ambao wanachangia kwenye pato la taifa kwa ujumla.